Wajulikane wako namna gani, wajulikane ni waabuduo halisi ama sio waabuduo halisi.
Yes. Yes. Amen.
Ayubu mwenye haki, maandiko inasema hakuna mtu mwenye haki duniani kama Ayubu, lakini mateso ya Ayubu yalikuwa ya kupita.
Yes.
Wewe nikwambie saa hii, saa hizi hata kuna watu hapa wanasema watoto wenye wako nao wamefunga, hawataki kuongeza. Ni kweli ama ni uongo? Sasa Bwana akuje na aondoe mke, na aondoe watoto, na aondoe mali, na anakuambia nitakupa uzao mwingine zaidi ya huo. Utasahau, utasahau. Mama uko hapo, aondoe mume, aondoe watoto, na aseme mwanangu, umekuwa mzuri katika huduma yangu, nitakupa tena mume, nitakupa tena watoto wazuri kuliko wale wa mwanzo. Mateso ya mwenye haki utaendelea. Muulize mwenzako, utaendelea kwa mwambie kwa maisha yako, never, never say never. Mwambie kwa maisha yako usiswe neno never. We niambie vile Ayubu alikuwa amejipanga. Unataka kuniambia sasa alikuwa amemaliza kuzaa? Maana maandiko yanasema hawa watu walikuwa ni watu wazima, hawa vijana walikuwa ni watu wazima. Mpaka wanafanya birthday, wanaachwa wafanye birthday yao kwa nyumba zao wenyewe. Walikuwa ni teenagers yao, watu wazima. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini licha ya yote ya yule anayemwabudu Bwana, anayemhimidi Bwana, atamuokoa na yale mateso. Jioni ya leo Bwana aangalie moyo wako na kuokoe na hayo mateso. Na mateso yakija, mshukuru Bwana, mwambie Bwana, mateso yamenifanya unijue, mateso yamenifanya unielewe. Mateso yanapokuja ndio Mungu anataka kujua moyo wa mtu, anataka kujua hali ya mtu.
Yes. Amen.
Kuna mtu anaweza kuwa mzuri katika utoaji, lakini Mungu anakuja anapunguza iwa mshahara, inabaki litu. Anataka kuona are you a giver or you are not a giver. Unaanza kupangia Mungu, unamwambia Mungu, unajua nyumba ni shilingi 5,000, mshahara unajua ni shilingi 10,000. Mungu najua nikilipa nyumba 5,000 watoto wangu wako shule. Mungu najua chakula sijalipa. Mungu najua niko na fare ya kwenda kazini. Sasa Mungu, naomba tusameane. Wewe niachie mimi nile yote, lakini ukinipa nyingi nitatoa. Na yeye anakurudisha kwa kitabu cha Luka, anasema aaminikae kwa kidogo hata kwa kikubwa ataaminika. Usifikirie mtoaji mzuri anaanzanga na mali ngumu, mali nyingi, anaanzanga na mali kidogo. Hiyo najua wewe sema amen. Hiyo wezi, hiyo. Nikwambie kitu kingine. Vile tulivyo hapa, life yenye tunaishi, tunaishi kwa sababu kulingana na utoaji wetu. Hiyo hutasema amen. Utakuja kusema pastor, ulisema neno 2020, ulisema neno 2019, ulisema neno mpaka leo linanikera kwa akili. Nakwambia kweli mwanangu, utoaji wako unatitamai vile utakavyoishi.
Yes.
Usifikirie kinachoenda hapa ndio kinakubariki. Kinachomtafuta Mungu ndicho kinakubariki. Lakini kwa sababu unataka wewe ukimtolea Mungu umpatie Mungu mwenyewe, hauamini kama Mungu anaweza tumia mtu akawa deliverer kwa maisha yako. Wewe unataka upeane mwenyewe. Lakini sasa hilo Mungu alitusaidia wachungaji.
Yes.
Maana hata ukapanda kwa mnazi ukaweka pesa kule juu ya mnazi, ule mnazi mrefu, alafu mwambie Mungu ikifika kesho uchukue sadaka yangu, bado anasema nini? Mtafute Askofu Emmanuel mpatie. Haleluya. Mateso ya wenye haki ni mengi. Katika kitabu cha Petero Wa kwanza 5:9 na 10. Sikia vile Mungu anasema hapa sasa katika mateso ya mwenye haki.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 9 na wa 10, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Umesikia?
Amen.
Mkishafanya nini? Mkishafanya nini? Teswa kidogo. Hatunamwambianga Mungu ukiomba nimefika mwisho. Mungu nimefika mwisho hapa mahali nimefika Bwana, sioni kama ninaendelea. Wewe unajua wenzako walipita hapo vipi? Alafu wewe unasema ati Mungu nimefika mwisho. Wewe unafika mwisho na ndio unaanza. Dhahabu ndio iitwe dhahabu, inapitia kwa moto. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu ikipitia kwa maji moto, inapitia kwa moto mwenyewe, tena tanuru ya moto.
Amen.
Sasa kila siku unapokutana na mateso unarudi nyuma, ndio bado unakosa kuwa promoted, ya kwamba ni jaribuni katika kutoa fungu la kumi, muone kama sitafungua. Kama mimi niliwaambia, mimi nilikaa sina mtoto 7 years. Niliuza ng'ombe zangu zote, nikatoa pesa yangu iliyokuwa kwa akaunti yote, nikitafuta kupata mtoto, lakini haikupatikana mpaka madaktari wakaunda njama kuanza kunikula pesa. Ukienda kwa huyo anasema hakuna shida, lakini inaonekana kuna katatizo kadogo mahali, nitakutuma kwa daktari fulani atakupatia dawa. Ukifika kwa huyo daktari anakuambia dawa ni 15,000 dosi moja, lakini unahitaji kama dosi 3 ama 4. Sasa pika 15 times 4. Amekula ng'ombe yote, atamkia pia amemaliza. Na wewe unasema na twende nalo, twende nalo. Ukimaliza huyo anasema haijafanikiwa, niko na mwingine anaweza kusaidia tena, anakupiga pasi. Ni kama mpira uwanjani, mtu anapatia huyu pasi, apepete kidogo, apige mmoja chenga, tena apatie mwingine pasi. Lakini wewe sikia, hayo mambo yote yanafanyika, kumbe ni kitu kimoja tu. Nikakutana na mchungaji mmoja akaniuliza swali, hilo swali likawa linaniumiza. Akaniuliza, mchungaji, wewe unasema mtoto, unasema umeenda hospitalini, umesema umefanya nini? Nina swali moja, unatoa fungu la kumi? Nikasema natoa. Akaniambia a, unatoa kamili? Kuna kutoa na kuna kutoa kamili. Maana akanirudisha kwa kitabu cha Malaki, nasema leteni sadaka kamili kalani. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa natoka hapo nikienda nyumbani, hiyo ndiyo narudia tu kusema leteni sadaka kamili kiwemo chakula kalani. Na nikaamua nikasema nitatoa. Nakumbuka wakati huo mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni shilingi 7,000. 7,000 ukitoa ndani 700 unasikia aje?
6,300.
Ha?
6,300.
Unasikia kila kitu kimeharibika. Lakini nikawa nasema nitafanya na hata ikiwezekana nifanye zaidi. Nikawa nachomoa 1,000 ninaweka kwa bahasha. Nikapeleka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Mwezi wa pili askofu akaniita akaniambia, wewe ndio unatoa hii tithe? Nikamwambia yeye. Kwa nini unatoa hivi? Nikamwambia mwenyewe tu Mungu ameninenea nifanye. Na akaniambia sasa nyumbani mnafanyaje? Nikamwambia nyumbani Bwana mwenyewe anajua. Kutokea hapo, maana nilikuwa nafanya pale kwa shule ya kanisa, akanipandisha mshahara, akanipeleka shilingi elfu ngapi? 10,000. 10,000. Sasa nikapata nafasi ya kutoa 1,000 vizuri. Nikatoa 1,000. Baadaye tena kukawa kuna management ya mzee Scott. Scott alipokuja akasema kwa sababu Emmanuel anafanya kazi vizuri, mpatie 15,000. Na nikasema kwa 15,000 sitatoa 1,500, nitatoa 2K. Nilitoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaletewa ndoto Nilipoamka nikamwambia Bwana ninashukuru. Nilipoita wana maombi kanisani, sikuwaambia njooni tuombee mtoto, niliwaambia njooni tushukuru Bwana ametenda. Kila mtu alikuja akishindwa, labda huyu mama amebarikiwa. Hata wengi wakaanza kumwambia mama ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Akamwambia mimi sina chochote, si Musa amesema tushukuru Bwana. Tuliposhukuru tukamaliza mwezi huo, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hiyo ni mwezi wa sita sasa. Wakati huo akasema sasa kuanzia leo nimefika mwisho na mateso ya wanadamu kunisemanga kwamba nimekaa kwako sikupi watoto. Mwisho wa mwezi huu tunaachana. Na mimi nikarudi kwa magoti nikamwambia Bwana, akienda aende na huyo mtoto niliyesema tunapeleka kwa madhabahu. Kabla siku ya mwisho wa mwezi ifika aondoke, aliniambia anaumwa na amelala vibaya na anasikia vibaya, hata chai inanuka vibaya, hata sima na chapati inanuka vibaya. Nikamwambia basi nenda Juda upimwe na upewe dawa. Alipoenda akafika Juda, wakamwambia mama, hii yako lazima tukupime kila kitu, uko na shilingi 500. Akasema niko na 1000, wewe chukua ndani change. Wakapima kila kitu. Walipomaliza daktari akamwambia mama, congratulations. Hakufurahi kwa maana alijua hata tulikuwa tukipata lakini haikai. So akakuja nyumbani akaniambia daktari anasema nimebarikiwa, lakini yawenda yakawa kama yale. Nikamwambia haiwezi kuwa. Raundi hii madhabahuni tunakwenda, kwa maana mateso ya wenye haki yamefika mwisho na Bwana amekuja kutukomboa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tulipoendelea katumbo sasa kakatokezea miezi sasa za kuhesabu kama miezi 5, miezi 6. Nakumbuka akiwa na mimba ya miezi 6, miezi 6 ama miezi 7, tulikuwa tunaweka saruji kanisani. Siku hiyo akabeba ndoo, tukawa tunabeba saruji na yeye, mpaka askofu anasema wewe ungeacha bana. Daktari alikuwa anasema tumbo yake ni delicate, haiwezi ikabeba mtoto, asifanye kazi nzito, asibebe maji, asifanye nini. Lakini tukafanya hiyo kazi tukamaliza, tukatandaza saruji kanisani tukamaliza. Baada ya hapo watesi, kumbe hata wengine watesi wengine wanakuanga kanisani. Watesi wengine wakamuona wakamwambia, sikiza, nimesikia Roho wa Bwana akiniambia tufunge siku 3 tuombe kwa ajili ya ujauzito wako, maana Mungu ameniambia shetani anawinda ujauzito wako.
Yes. Amen.
Alipokuja akaniambia, nikamwambia nenda umwambie Emmanuel amesema yale maombi yaliyoombwa yanatosha kumlinda mtoto mpaka azaliwe.
Amen.
Alipomwambia akaanza kutoa prophecy mtaani, Bwana ameniambia hata saa kinyako, Bwana ameniambia hata saa mtutu, Bwana ameniambia. Yakaendelea akaenea. Sisi tumetulia tu, tunajua tunamjua tunayemwabudu, hatuna haraka. Aliposikia amejifungua, hakuja kumuona, alikaa watu wakamuona wakamaliza, akamaliza kama miezi 3. Ndiyo sasa akapita akasema alikuwa anatafuta kuku wake. Sasa kuku utatafuta kwa ploti za watu, sisi hatufugi kuku, unatafuta kuku kweli? Sema nilikuwa natafuta kuku wangu, nikaamua nije nione mtoto. Jamani, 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 Mungu ni wa ajabu. Na mimi nikamwambia usimpe mtoto, mwambie mtoto analala. Na mtoto mwenyewe alipowekwa kitandani alinyamaza huko huko, hakuongea, hakusema kitu, alinyamaza huko.
Yes. Yes. Amen.
Tukamwambia mtoto analala.
Yes.
Baada ya hapo akaanza kutabiri akisema, hata kama wamepata mtoto, Roho wa Bwana ameniambia yule mtoto ni kiwete, hatatembea. Na kweli unabii ukawa ni kama unataka kuwa wa kweli, maana alichelewa, yule firstborn alichelewa kutembea, alitembea na mwaka na miezi 5. Sasa wakati anafurumisha uongo na uchanja na roiko, huo mwezi mtoto aliamka mwenyewe, amekalishwa kwa varanda kama kawaida, aliamkia kwa stulu, akashika ukuta, akaenda na ukuta akafika mwisho, akarudi na ukuta akafika mwisho, akaenda mwisho. Akanipigia simu akaniambia njoo uone maajabu. Nikifika jamaa kanatembea, kanafika huko, kanafika huko kenyewe tu, hakataki kushikwa, hakataki kubebwa. Kakimaliza ikifika saa 6, siku hiyo akaa kulala asubuhi, saa 4 hakulala. Ikifika saa 6 kameachilia ukuta, kanatembea miguu mitatu kanaanguka.
Na kuambia mateso ya mwenye haki, wakati Bwana anaingilia kati, watesi watashangaa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Baada ya siku 3 nikajipitisha kwa yule mtesi, kakitembea, nimekashika mkono, nimekanunulia vile viatu vinasemanga chui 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 chui, tukatembea kakitembea.
Yes. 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 Yes.
Mateso ya mwenye haki yakifika mwisho, adui atatafuta mahali pa kujificha.
Yes. Amen.
Kuna maombi mengine unaweza kuwa unaomba, unalia, unajitesa, unaenda korila, unaenda wapi? Haitaki korila, haitaki kujitesa. Unajinyima chapati bure. Wewe toa fungu la 10 ya haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wewe unaweza muona Anzila hapa ameketi. Anzila hata kama aliolewa na mwanangu Gabriel, hao watu bado wanalipa tithe hapa.
Amen.
Sasa wewe uliyezaliwa hapa, uliza mwenzako, wewe uliyezaliwa hapa. Sasa wakianza kunawiri na kuendelea, utaanza kusema pastor alikuwa amewafeva, alikuwa anawaombea ombea sana. Na wewe, wewe na wewe. Haya si maombi. Hapa ni kutenda haki tu. Wewe tenda haki uone kama Mungu naye hatafanya nini? Hatafanya. Kaini alipokasirika kwa maana Abeli amebarikiwa.
Yes. Yes.
Kwanza watu wanasema yule pastor ni devil worshiper. Hujawahi jua, umewahi, nani amewahi kutana na mwenda wazimu? Nani? Mwenda wazimu ukiongea na yeye unasikianga anakuambia wewe una wazimu wewe, wewe una wazimu. Mwenda wazimu anakuambia wewe una wazimu, wewe wazimu. Mlevi ukikutana naye anakuambianga wewe mlevi, wewe. Lakini ukisema, ukiangalia kwa ukweli, nani mlevi? Nani mwenda wazimu? Ukiona mtu anakuita devil worshiper, amejaribu kukupiga vita vya kiroho, ameshindwa, ndiye anakupandika majina mengine. Usivunjike moyo, yale watakuita chukua, jipandike, songa mbele, songa mbele. Ati anakuita yule dada na majini, yule dada amevuka majini. Mwambie kwanza niko nayo 178. Na mtaani natumiaga moja tu, sijatumia hayo mengine. Sasa ukicheza na mimi nitaachilia hayo mengine. Nikasikia wengine hapo chini wakafanya ibada, wakatoa sacrifice wamwangamize. Ati ibada inaitwa ibada angamiza Pastor Emmanuel na washirika wake. Wakatoa sacrifice yenye walitoa, wakatoa shilingi 2500. Yaani vile walivyo, hata hiyo pesa nakula lunch peke yangu, peke yangu bila familia yangu. 2500 hiyo ni pesa yangu ya lunch peke yangu. Na huo mwaka wanatoa hiyo sacrifice, mimi nilikuwa nishapeleka shilingi 40,000 kwa askofu. Na tena askofu ukimpelekea pesa ashikangi bahasha ati aone ni nono, ati akuombea, ati afanye nini. Wewe ukimpa, hata saa zingine anakuambia weka hapo, alafu anakuambia basi Mungu akutendee ulivyotaka. Mpaka unasema yani si angeshika tu. Ashika tu, alafu aone maombi nayohitaji. Mpaka umejitahidi umeweka namba ya simu, at least akifungua akupigia simu akwambia haleluya haleluya. Lakini sikujua ni utoto ulikuwa ndani yangu. So baada ya wale kuweka kikao na wakatengeneza wakasema ibada angamiza Emmanuel. Kumbe hiyo ibada ilikuwa ni nzuri. Maana hiyo ibada imetusaidia, tumenunua kiwanja. Hiyo ibada imetusaidia, tumejengea Mungu nyumba. Hiyo ibada imetusaidia, tumepata vyombo. Bwana asifiwe sana. Ati watu wanakuita mtaani mama mchawi, na wewe pia unaanza kulia kwa nyumba. Yaani watoto wawili wamekutana, huyu anaita huyu mchawi na huyu mchawi, mtoto wa mchawi anaanza kulia, mama wamesema mimi ni mchawi, anaanza kulia. Sasa mtu mwambie ondoa utoto kwa imani. Mpaka wengine niliona tukienda hata wakuje kwaya tu waimbe wacheze kwa nani wanaogopa. Hey. Wewe maandiko nasema watakao niogopa, watakao nionea haya, na mimi Yesu nitawaonea haya Mbele ya Baba. Yaani wewe unaona haya mbele ya mchawi. Watu wanateswa hiyo area, wewe unarudi nyuma, hutaki kwenda mbele. Sisi tutaendelea. Tulipofika ni mbali.
Na tunapokwenda atatufikisha. Tulikotoka ni mbali, Mungu akatutoa, na kule tunapokwenda atatufikisha.
Dickson unaimba na picha. Tulipotoka ni mbali, Mungu katutoa.
Kule tunapokwenda atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo, kwa mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa, atatufikisha tuendako.
Usilie mama, usilie baba, usilie, tutafika ng'ambo. Hey, usilie baba, usilie baba, usilie, tutasonga ng'ambo. Hata wakuite kiwete, usilie baba, usilie baba, usilie, tutafika ng'ambo. Makofi na vikeleke. Na mkono wa mwenye shida, na mkono wa mwenye magonjwa. Haleluya! Tena anasema yeye mwenyewe atawaimarisha na kuwathibitisha. Mungu mwenyewe. Never give up. Ati kwa sababu umeokoka unapitia mateso kidogo, umeanza kulia, umeanza kusema afadhali vile nilikuwa kule kwa Farao tulikuwa tunateswa lakini tunakula nyama. Kwa Farao tulikuwa tunateswa lakini tulikuwa. Sasa wewe, mateso yamekuja ili hata wengine chakula imepotea kwa nyumba ili ujue kuomba. Ulikuwa uombi, wewe ulikuwa ni kuku, chapati, karanga, chipsi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yes.
Sasa leo nalaumu Mungu, ati Mungu, mbona chakula hakuna? Hakuna chakula isiwe kabisa. Hata wana wa Israeli walinyimwa chakula na walipolia sana waliletewa mana. Yaani haina utamu, ni kama ina utamu, ni kama haina, ni kama nini. Nasikia enzi za mana ziliisha. Saa hizi hata ukalia Mungu mana haitashuka. Mwambie mwenzako enzi za mana ziliisha. Mwambie amuka utafute. Amen. Hey, usilie na uko nyumbani, usilie na umekaa, lia ukienda na hiyo kipindi unatumia kulia, si uombe. Hiyo kipindi unatumia kumwaga machozi, si uombe. Halo, muulize mwenzako inawezekana ama haiwezekani. Mwambie kuanzia leo kwa wokovu hakuna raha. Ni vita kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Vita kutoka Januari mpaka Disemba. Mwambie jiandae, lakini mwenye haki ataokolewa na Bwana. Amen. So ukiwa katika mateso hakikisha una remain mwenye haki. Tumesikizana? Uremain mwenye haki. Ukiremain mwenye haki, yeye mwenyewe atakukomboa, yeye mwenyewe atakuinua, yeye mwenyewe atakuthibitisha, yeye mwenyewe atakuimarisha. Utasimama kati ya watu mpaka washangae, kwani kuliendelea aje? Maana wewe mwenyewe kuna njia ya shortcut, unaweza fanya shortcut ukafaulu. Usiende na shortcut, hakikisha unaenda na njia ya kweli. Bwana asifiwe sana. Kuna Nimeenda katika interview, lakini wamesema, watchman anatuambia kwa gate, wale watakaoenda interview ni wale watu watakaotoa fedha shilingi elfu ngapi? Kumbe ni mtego wa interview. Sasa wale walitoa 5,000 wote kwa gate, hakuna mtu aliingia interview. Wakawa vijana watatu tu ambao hawakutoa, hao ndio waliingia interview, na wote watatu ndio waliochukuliwa katika kazi. Ngoja nikwambie, every life, every situation you are facing today, every situation you are facing today
Kila hali. Amen.
inadetermine na msingi uliojenga.
Yes.
Ulijenga nini? Alafu wewe unatarajia wewe umepata kazi kwa usherati, alafu leo unakuja unatuambia tukuombee waongeze mshahara. Rudi kwa makoti ya usherati, mshahara uongezeke.
Amen.
Hata kama unatoa fungu la 10 na kucharasa leo usitoe. Maana najua kuna mtu anasema ananipiga, hata atakula ngumu. Atakula ngumu. Bwana asifiwe sana. Mimi kwanza saa hizi ukitaka kujua maisha ya Wakristo wengi hapa, ingia kwa TikTok, sawa, ingia kwa TikTok. Ukitaka kujua Ukristo wa mtu, ingia kwa TikTok yake hapa, wale wako tu hapa. Ingia utaona. Ukifika kwa TikTok utajua huyo mtu ni nani. Muulize mwenzako, wewe uko kwa TikTok? Bwana asifiwe sana. Mimi niliingia kwa TikTok ya mwanangu mmoja. Akawa kwa TikTok anapiga wachungaji na fungu la 10 na kujenga makanisa na kufanya nini. Na alitoka hapa akasafiri akaenda Warabuni. Nilipomaliza nikaingia kwa WhatsApp, nikamtext, nikachukua hizo clip nikamtumia hapo. Nikamuuliza ni wewe ama ni mwingine? Akasema pesa, wakati mwingine ni vizuri tuseme ukweli. Alafu ilikuwa mwisho wa mwezi kama saa hii. Kesho yake akatuma tithe yake 4000. Silipoingia na mimi nikasipika kisigino sikarudi. Siliporudi akaniambia, pastor, nimetuma tithe na mbona imerudi? Nikamwambia siwezi kula pesa ya mtu anapika wachungaji vita, kula mwenyewe. Akakaa miezi ya kuhesabu. Ilipomaliza miezi kama 6 akanipigia akaniambia, pastor, hii pesa imenitesa, ndoto zenye ninapata si ndoto nzuri. Nikamwambia tafuta pasta wako mzuri unayomheshimu, uende kwake umwambie akuombee na umupatie. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine usijipembeleze kwa sababu mtu anakulisha wewe ukachukua hata vita, hata mateso, hata nini, hatunasema kwa sababu analisha. Hapana, tutawaonya wale hawataki waache.
Amen.
Wa drums akatext mwenzake mmoja hapa akamwambia, pastor ameniongelesha vibaya, hata mchango wenye uko mbele sitatoa. Kuanzia hapo watu wote wako nje niliwadelete kutoka kwa mambo ya kuchanga hapa. Siwahusishi, tunaendelea tu, siwahusishi. Baadaye ndio wakiona kwa video wanasema, pastor niliona drums, niliona pastor. Namwambia tunaendelea, Bwana yuko na sisi, tunaendelea. Pastor mbona huku niambia? Namwambia wewe tuliza, tengeneza pesa kwanza. Wakati mtu akipata pesa anaona, hata ukimwambia hello, how are you, anaona unamuuliza pesa ziko wapi. Hata wengine wako hapa wako dangerous. Hata anakosa kanisani makusudi, anataka pasa wewe umtafute, uko wapi uko? Nakwambia ibada ya ujinga haitafanyika hapa.
Amen.
Mse kanisa huyu akikosa hata 1 hour anakuanga ametuma message ama ananipigia simu, pastor sitakuja, nitachelewa, ama sitakuja, nimesafiri. Yeye na ni kiongozi, alafu wewe tena ukimfuata zaidi utasikia anaona ni kama unataka kujua pesa yake. Mwambie mwenzako pesa ni zako, Mungu ni wa pasta. Uninyime kideri, uninyime Uniachie Yesu, uninyime pesa, uninyime vyote, uniachie Yesu. Mtu hata akunyime vyote lakini akuachie Yesu, mwanangu, utafaulu, utaenda mbali. Usijali na usitake jua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Mwingine akatoka hapa vizuri, akaenda, alipofika kule Uarabuni, simu yake ikawa, alipofika tu akasema nimefika, na mimi nikamwambia glory and honor be to the Lord. Kuanzia hapo, hiyo ndiyo ilikuwa message yangu ya mwisho, na akaniblock. Bwana asifiwe sana. Sasa hata nikimtumia klipu za Jumapili za Facebook hasisomwi, hasiangaliwi. Baada ya miezi mitatu nikasikia ananipigia simu, pastor. Nimuuliza kunaendaje? Uarabuni kumewaka moto. Akaniambia, hey, pastor unasema moto. Niko Nairobi hivi, nisharudi. Nikamwambia sema Yesu ni mzuri. Akasema Yesu ni mzuri. Nikasema basi huyo Yesu kwa uzuri wake amekurudisha, utengeneze tabia, alafu ukienda utakuwa uko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine huyu Mungu anafanya mambo ya ajabu. Mwingine alienda hivyo, alikuja hapa nikamwombea. Huyo naye si wa hapa, nikamwombea, nikamueleza kujiunganisha na madhabahu. Asi akasema pastor, nikifika huko kitu cha kwanza utanieleza, alafu nipa akaunti ya church. Sasa nikaona akaunti ya church hakuna, nikampa, nikatumana akaunti yangu, shilingi haikuwaingia. Sasa akituma message ukimjibu na ukimuuliza na kuhusu ulisema ni kutumia akaunti, unaweka hajibu hiyo, anajibu maombi, amen pastor, amen. Lakini hiyo sasa akakaa tu 2 years. Aliporudi alikuja hapa, nilikuwa naombea watu Jumamosi, ameketi pale amejifunika kama Muislamu, kitambaa kiko kwa uso akitoka. Sasa akangoja watu wakaenda wote, walipomalizika akija hapa. Alipofika hata akai kwa kiti, anaenda na magoti. Nini? Akasema pasa, pesa yote ya miaka miwili hakuna hata ndururu. Nikamwambia sema Yesu ni mzuri. Maandiko iko wazi ya kwamba Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Apandaye mahindi atavuna mahindi, apandaye maharagwe atavuna maharagwe.
Amen. Yes. Amen.
Uwezo wa pasta kukubariki hana, lakini madhabahu yana uwezo wa kukubariki. Hata pasta akuchukie, hata akufuruke, hana amani na wewe. Wewe chini na madhabahu kwa haki yako, madhabahu yatakutetea. Nakwambia tena, pasta hata akuwekee mikono, akuwekee kichwa, achukue mafuta chupa nzima kama hii, aseme today I anoint you, you will be a blessing, you will be a blessing to a nation and nation. Akumwagie mafuta yote, kama madhabahu itakubali, amefanya kazi bure. Hata akaleta mtungi wa 20 liters, utaishia hapo na utatoka tu kama samaki, lazima arudi kwa maji ndio awe salama. Amen. So mateso yanayopata watu wengine, mwanangu, mateso yale sisi wenyewe tumeyawekea, tumejiwekea.
Amen. Yes.
Maana huwezi neglect madhabahu alafu unataka madhabahu ya kusimamia, ya kupigania wachawi, ya kubariki mchini, ya kubariki mashambani. Haiwezi ikafanya hivyo. Itakutetea kulingana vile ambavyo umejiconnect. Sasa tuulize jambo moja. Mnasema sadaka haipatikani. Jamani, ni ngumu. Mimi nafaulu 20 bob peke yake. Lakini tuulize saa hii. Breakfast tu simple. Umekula mandazi na kachai kamaziwa, breakfast. Unaweza tumia pesa ngapi? Simple tu yenye haina mayai, haina ndizi, haina sausage, haina sambusa. Ile tu ya kawaida. Ni ngapi?
100 peke yake. Ile siku